Wewe umetumwa nini?
Wewe dada kichaa eh? Mwenda wazimu, si ndio? Yaani wewe umenipushi baada ya kuniomba mimi msamaha unaniambia mimi kichaa. Wewe unaumwa eh?
Wakuomba msamaha wewe nani? Kwani hujui kama hii ni njia au nini?
Kwani wewe hujui kama utapishana na watu? Unatembea umejiachia babako hii.
Kwa utakaje?
Wewe unanichukuliaje yani? Unanijua vizuri mimi wewe? Eh?
Eh, wewe, utamuua. Wewe. Hebu mwachie mwenzio basi. Shida nini? Tatizo nini dadangu?
Si huyo sio mchawi anaokota madude ya ajabu ajabu hapa.
Mbona mnagombana hadharani kiasi hiki jamani?
Wewe niache mimi.
Oh, KAZIKWA USIKU, KAZIKWA usiku wa manane, KAZIKWA usiku. KAZIKWA usiku, KAZIKWA usiku wa manane, KAZIKWA usiku.
Nayafanya haya yote ni kwa ajili ya mjomba wako. Mjomba wako amechukua amana yangu, amechukua amana yangu, na utakaa humu ndani na hakikisha na kuua taratibu.
Mama mmoja aliamurisha kamuzike mwanawe kakuta vioja.
Wow. Mbona kinyonge hivyo dada? Na inavyoonekana huko ushasumbuliwa kimoyomoyo eti wamekunyoosha. Sasa wewe ulikuwa hujui kitu kimoko kwamba wanaume ndivyo tulivyo mama. Tunapita na wewe pap, tunakuweka ndani, ukichomoka sasa umeshika kale kanguo mkononi hivi unakimbia barabarani. Unaimba saa zile Yesu na Maria, Yesu na Maria. Wewe sisi ndio, afu ukishaenda kwako tumemalizana. Yaani hata ete baby nitumie ile ya kutolea, hatutumi. Nilichokuwa nakitaka uisha kileta na nimepita nacho. Haya nianza kukupigia eti usumbufu wa nini? Kama umetendwa huko achana nao. Hao ni hao hao. That is a past day. You know past day my dear?
Naanza kutoa kidole cha kwanza, cha pili, mpaka vinafika viganja. Nafikiri umenielewa.
Unanionea huruma tu mimi. Adhabu unayonipa sio haki yangu. Kama shida ni mjomba, si ni bora tunge.
Hey! Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kwangu mimi huruma sio malezi na kula kulambalamba kushiba imani. Mjomba wako amechukua amana yangu pasipo kujua amana yangu anataka kwenda kuitumia vibaya. Ina maana mimi naweza kutumia amana yangu. Kwa nini nachukua amana yangu? Sasa wewe ndio ambaye utakula hukumu hii. Nafikiri umenielewa.
Sasa bora ungenitumia tu mimi kama msaada. Ningeenda kuongea na mjomba na ungepata kile unachokihitaji.
Sasa sihitaji.
Najua mdogo wako alifariki na mama yako ndo muhusika mkuu kamtoa kafara. Unajua kafara? Eh? Au nikusemee kwa Kiswahili kafara. Mama yako ni hatari. Yaani mama yako mimi namuogopa. Nikikutana naye hivi naanza kutetemeka kama mimba ya paka. Mama yako huyo. Asikwambie mtu. Mama yako namjua vizuri. Ila mama yako achana naye. Wewe niweke moyoni. Ukishika moyo wako hivi unadunda dunda pale unataja jina langu. Kilobotonyo.
Yaani wewe toka nakuja siku ile kuja kupanga hapa nikaona kwamba nakuja kupanga kwa mtu ambaye ana akili, kumbe ni wewe ni zumbukuku.
Hey, pole baba. Lakini vipi mtuhumiwa wako huko ndani amezungumza chochote?
Nimejaribu kuzungumza naye mpaka wakati huu na hajanipa maelezo ya kutosha. Na maelezo ambayo unahitaji kutoka kwake ni kwamba anipe maelezo mjomba wake amana yangu ameipeleka wapi. Sina maana ni hospitali ama Muhimbili. Hapana, amana yangu ameipeleka wapi mjomba wake?
Ngoja baba, lakini sasa baba, unajua sisi ni binadamu.
Kwa hiyo sina akili. Mindset. Sina akili. Kwa mara ya kwanza natukana na mwanamke.
Yaani mimi nakutolea vyangu vya moyoni afu unanitukana sina akili. Ah, naomba akili yangu. Nipe akili yangu basi nikae nayo. Sasa iko hivi, sikia my dear. Baby. Kalungu yeye. Soda ya kopo. Ulimi wa punda. Mimba ya paka. Ah. Mtoto anadude huyu. Sijui nikabake. Achana nako. Naenda kununua sabuni ya gwanji, naenda kukuwazia ndani. Nikitoka humu nishamalizana na wewe.
Kuna mambo mengine inabidi tu tunaoneana huruma. Kale kabinti ni kadogo. Sasa unakaonaje ungekaachilia tu, tungedili na mjomba wake.
Usichokijua Sekela, wewe una huruma sana. Na mama huruma kuna wakati anaweza akatoa uroda bila kuombwa. Kwa hiyo usifikie huko. Na ndio maana huruma yako imekupelekea mpaka leo hii binti yako amefariki. Kwa hiyo kuna wakati kuwa na roho ngumu, kuwa na roho kama ya mkaanga sumu. Wanasema paka na roho saba. Siamini, ila kuna wakati binadamu anaweza akawa na roho saba. Change roho.
Sawa.
Mtani kwetu kuna mambo na vingi vijambo, uchawi kwetu mambo hadharani na vingi vituko. Mganga naye kaleta mambo, tiba zake za mchongo. Mchana ameshika usiku.
Ehe.
Samahani sana. Nimefeli tena.
Umelogwa we. Unafeli vipi katika hili? Nimekuagiza mara ya kwanza ukashindwa kufanya kama nilivyokuagiza. Mara ya pili nikakwambia kachukue unyayo wa mama yako mzazi. Unakuja unaniambia umeshindwa. Umeshindwa kitu gani? Kilichokufanya mpaka umeshindwa ni nini? Hebu sikia nikwambie. Nayafanya haya yote kwa ajili ya wewe kukusaidia. Lakini kama nisingezaliwa mie, wewe ungepitia matatizo makubwa sana katika maisha yako. Sasa basi, nataka nikupe masharti mengine. Hilo litakuwa la mwisho, yani la tatu na ndo la mwisho. Ukikosea hapo sikupi tena, kwa sababu kuna sehemu wewe ulikwenda, kuna mtu alikuchukua, lakini huyo mtu ndo anashirikiana na mama yako mzazi.
Kuna mwanamke ambaye nilikuwa nikimpenda sana na ndo alikuwa ndoto ya maisha yangu. Nilijaribu kufanya kila njia ili niweze kumpata, lakini ilishindikana. Kwa hivyo naomba nitumie fursa hii kukuuliza, unaweza kuwa mke wangu? Na endapo utanikubalia, nitakutoa kutoka kwenye mateso haya, kwa sababu aliyekufungia hapa ni babangu mdogo. Vile vile sijui babangu mdogo na mjomba wako wana magomvi gani, ila ukinikubalia nitakusaidia kutoka kwenye haya mateso.
Kwa upuuzi wako, baada ya kumaliza kazi kutoka huko kuja hapa kwangu, unakubali kulaghaliwa, kuongopewa ongopewa, unaondoka na mtu kakuchukua kakupeleka kwake, mpaka unaenda kupushana na ule dada gani sijui kupushana naye, kamwaga mchanga. Hivyo unavyofikiria tutafanikiwa katika tatizo lako?
Lakini kwa huyo mtu tu unayemwongelea wewe hapo, kaja akanifuata akaniambia kwamba wewe hapo nitakukuta kule kwake. Ila naomba unisamehe sana. Mimi nahitaji msaada wako.
Hebu lete uende, nitakuita leo usiku.
Mimi nakuomba kitu kimoja. Nitoe kwanza hii sehemu nilipo. Nikienda kukaa sehemu ambayo ina amani, ina furaha, nitaweza kujibu majibu yaliyo sahihi.
Kwa hiyo nikikutoa na ukawa sehemu huru, unaweza kunijibu jibu sahihi? Oh, sawa. Lakini angalizo, endapo nikikutoa hapa na ukanigeuka, nitakurudisha tena hapa, kwa sababu babangu mdogo ananisikiliza mimi kuliko mtu yoyote. Ninao uwezo wa kuzungumza naye na akanisikiliza, wewe ukawa huru.
Dawa tunaifanya usiku kwa usiku.
Na dawa ya usiku haishindikanagi. Ukishinda dawa ya usiku jeuli yako. Lakini wakati huo usivae kijola chako hiki ulichovaa mchana, umenielewa?
Ndio.
Nakuuliza umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Sasa utakapokuja uje na upande mmoja wa kanga, upande mwingine umeuvalia kwa juu, manake pande ziwe mbili sasa hapo. Chini moja kanga laini, juu unavaa nyingine. Alafu vaa na mtandio tu na dawa ya kukumwagia maji usiku, usiku wa manane. Si umeelewa?
Ndio.
Haya.
Let's go.
We toka hapo. Mchana kweupe unakuja kuanga. Sura mbaya kako koto za lelini. Eti mwa mwane. Sura ina mabonde mabonde kama kalio ya babako. Toka hapo. Mwa mwani. Hao ndo wanabakwaga kwa masela hao.
Saga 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 saga. Mali adimu. Saga. Kushoto. Saga. Kulia. Saga. Wakulu wa wakulu. Nimekuja hapa kimbaumbao, mwili mdogo, saundi ya bufa. Kuna kijana mmoja analeta mapepe. Nimeenda nyumbani kwake. Nimepambana naye lakini amenishinda. Nimekuja kwenu wakulu. Wakulongwa mwe. Mjomba, nahitaji mnisaidie. Mnipatie nguvu, mnipe uwezo mkubwa wa kuweza kupambana naye mjomba. Asante sana wakulu. Asante wakulu. Asante wakulu. Asante wakulu.
Mtani kwetu watu wanatoa roho wanarogana. Oh, mtani kwetu uchawi kwetu sema na bure.
Mrembo, nimekuleta mahala hapa kwa sababu ndio sehemu ambayo utakuwa free na utanipa jibu langu sahihi. Kwa hivyo nakusikiliza.
Kwa mimi ninavyojua kakaangu, yani kwamba hisia hazilazimishwi. Na kiukweli mimi sina kabisa hisia na wewe. Kwa hiyo niko nakuomba tu kama ulivyoniletoa kule kunileta hapa, niache niondoke zangu.
Sawa? Sishangai kuhusu hilo kwa sababu nilishakataliwa na mwanamke ambaye nampenda. Kwa hivyo kunikataa wewe sio kitu. Na usijione kama tayari ushamaliza. Wewe hauko huru. Ninao uwezo wa kukuchukua na nikakurudisha kule nilikokutoa. Hivi unakumbuka mara ya mwisho ni nini kilikukuta kabla wewe kuwa kule kwenye ile jengo?
Nikianzia jina langu nafikiri unalifahamu. Naitwa Bulldog Sound ya Bufa, lakini ukiacha jina, familia yangu unaifahamu, ukoo wangu unaofahamu. Tazama sura hii, plastic surgery. Kinachoniuma ni kumuona mama yako amezaliwa tumbo moja na mpumbavu. Yaani ni bora uzae utoe ujinga tu, lakini imekuwa ni cheche chele ya chele, na maanisha chumvi nyingi hapa.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Unahitaji kufahamu sio? Tap tap screen. Sitaki kuamini kama huyo binti ametoroka kidogo mambo, escape from Sobibo.
Hapana ba mdogo.
Sasa imewezekanika vipi ametoka pale? Maana nilipomfungia Na hakika kimbaombao mwili mdogo saundi ya bufa, hakuna ambaye angeweza kumfungua.
Ba mdogo, najua unajitahidi kuhakikisha mwanao wakati wote anakuwa na furaha. Na ndio maana yule mwanamke wa kwanza ambaye nilimpenda ulinipa dawa kumwangamiza ili asiendelee kuniumiza. Kiukweli mwanamke nimetokea kumpenda. Nilitoka naye nje kidogo ili nizungumze naye. Lakini baada ya kuwa huko nje alijikuta kashamaliza kila kitu. Kama unavyonijua mwanao, nilichukua usembe na kumpulizia. Na ndio maana sasa hivi unaniona nipo naye hapa.
Lakini nikuulize swali, wewe unadhani kwamba mimi ningekubali? Leo umekuja na huyo binti kidogo mambo hapa nyumbani, alafu kaniambia baba mdogo, huyu binti ni mjamzito tena na mimba ya kwangu. Nisingekubali mwanangu Shenzo. Nikugusie kitu kimoja, unamwona huyo kidogo mambo? Huyo ana umuhimu sana kuliko wewe mwanangu.
Kivipi ba mdogo?
Usichokijua, huyo binti ni mamako mdogo na nilikula kiapo na mjomba wake. Unataka nikwambie mara ngapi? Unataka nitumie nguvu na uwezo kama onesha Yesu kutembea juu ya maji, si ndio? Nishakwambia nakupenda kidogo mambo, shida ni nini sasa?
Mimi sikutaki. Wewe hujioni kama mimi mtu mzima?
Mimi ni mkubwa. Wewe ni kwa sababu unajiona ni mwembamba, si ndio? Wewe nini mchumba?
Koma! Tena koma kabisa. Kwa nini unataka kumshikashika mjomba wangu? Unataka kumgojoboa? Nakuuza unataka kumgojoboa? Hebu mwache hapo. Pumbavu zako.
Wewe ni nani? Na unajifanya una uchungu na huyu binti. Unaweza ukaniambia ni nani?
Mimi ni mjomba wake. Yaani mama yake kaniachia nyonyo tangu utoto mpaka sasa hivi. Umeelewa?
Ah, kumbe ni mjomba. Hiyo imeisha hiyo. Wakati huo umeshinda mjomba. Ngoja jua lizame ili mwanga mwekundu tuweze kuona, lakini kiza kikiingia utanitambua mimi ni nani. Tap tap screen wa mchumba.
Sawa ba mdogo. Mimi nimekuelewa na nimekuachia.
Kama umenielewa nashukuru. Na yeye pia awe msikivu anielewe. Akijaribu kukeunga na kubisha kauli yangu, naanza na mjomba wake na mtap tap screen.
J4D Sound.
Adasco. Aje.
Adasko mtumbaa.
Oh, kazi kwa siku, kazi kwa siku manane, kazi kwa siku. Kazi kwa siku, kazi kwa siku manane, kazi kwa siku. Mama mmoja aliamurisha kamuziki mwanawe kakuta vioja.